Na mtazamaji, karibu tuendelee na mazungumzo ya ugatuzi hapa, ambapo nimependa jinsi ambavyo ameeleza yeye kama mwanakamati, ametujengea picha ya yale mambo ambayo anakutana nayo anapokuwa anatembelea kaunti tofauti tofauti. Hakuna uwajibikaji ni swala ambalo anaweza kuzungumza, na pia vile vile miradi ambayo ipo iliyokwama. Tatizo si pesa, wakati mwingine tatizo ni siasa ambayo iko pale ambayo imeweza kutuponza sana. Dan Maanzo, umekubaliana na kile ambacho ameweza kuzungumza Zena?
Kwa jumla ugatuzi umekuwa na shida zake, na sana sana serikali kuu lazima ikubali hata kama ni ile 15% iende mashinani. Bado hatujafikia ile 15% iko kwa katiba, na fedha nyingi ambayo inafika mashinani inavunjwa. Ukiangazia mambo kama afya yanafaa kuwa mashinani. Mimi nilienda mkutano ambao huko kaunti ya Homa Bay wa magavana na maseneta, mkutano ambao ni wa devolution conference, yani mambo ya ugatuzi. Lakini ukiangazia pale nilishangaa sana pale watu wanafanya sherehe lakini mahospitali haina dawa. Sikuona haja ya kuendelea kukaa kwa ile mkutano, manake nikaondoka.
Wewe ulikuwa lakini ukaondoka.
Manake kama mahospitali hayana dawa, utakaa kwa ile mkutano kufanya nini? Kitu ya kwanza ni kuhudumia Wakenya. Kila mahali Kenya, kila hospitali iwe dawa, matibabu yawe yanaendelea. Hivi sasa madaktari na manasi wamekwama. Kwa hivyo matibabu imezoroteka kaunti nyingi sana Kenya sasa hivi. Na hiyo ndio jambo ya muhimu sana ilipelekwa kwa governor ndio aweze kufanya. Lakini ukiangalia ni nini imefanyika. National government kuna mashini ilipeleka kule kwa kaunti. Ile mashini kama ya kufanya scan, kama ya x-ray, ikapelekwa pale hata na imekuwa list kwa watu fulani. Na kila kaunti inalipa pesa kila mwezi. Lakini ile mashine haina daktari wa kuishughulikia. Ile mashine ya kufanya scan iko pale, ni kama kuuziwa gari bila engine. Umeuziwa pesa nyingi, lakini hakuna siku itakupeleka mahali popote. Hivyo ndivyo kunaendelea katika kitengo cha afya. Najua Mheshimiwa Duale anajaribu sana kama waziri wa afya, lakini amekuja juzi na amepata shida zimekuwa pale kwa miaka 13 zikiendelea tu, na anajaribu kupekua pekua aone atasaidia namna gani, sababu yeye ako na maarifa sana na ameunda sheria na amekuwa kwa hii nchi na amekuwa kiongozi kwa bunge, anaelewa kiasi haya mambo vile anaweza tatuliwa. Hii mambo ya pesa ingine kukaa kwa serikali kuu na serikali kuu kununua zile mashine, na mtu ukienda pale hospitali unatumwa kwa daktari mwingine pale nje tu, hapo tu kwa ile kaunti unatumwa kwa daktari mwingine kufanyiwa scan, ambapo nalipa 12,000 15,000 ndio tena urudi hospitali. Na ile hospitali iko na mashine ya kufanya scan, lakini ile mashine ni mbovu, imeharibika na ziko pale, lakini hakuna mtu na imeharibika tu, ililetwa hata ingine bado haikufunguliwa, na imekuwa pale miaka 10 na isaidii wananchi.
Na ziko na iko na inalipiwa.
Hiyo ndio changamoto kubwa sana katika devolution, katika mambo ya ugatuzi, katika mambo ya afya, kilimo vile vile. Kuna miradi nyingi sana ya kilimo inafaa kuendeshwa kutoka kwa serikali kuu. Lakini
Lakini acha nikuulize swali Dan Maanzo kabla uweze kuzungumza kilimo. Wakati umeenda zako Homa Bay, unasema kwamba huwezi kwenda pale ukaona mbwembwe na sherehe wakati kuna hospitali hazina madawa. We kuondoka kwako kunabadilisha vipi hali ngumu? Nadhani kama ungebaki ili sauti yako ilete mabadiliko. Manake umeondoka na sauti yako na maoni yako angesaidia. Huoni kama ungebaki pale katika kongamano lile, pengine ungejaribu kuhakikisha kwamba yale ambayo hayakuridhishi yanafanyiwa kazi? Manake rais alikuwa na viongozi wengine pia walikuwepo maeneo.
wajua tuko na bunge ambapo tunachangia kila wakati tunafungua bunge pale, ukiona ni unaweza changia kweli pale, lakini unajiuliza kwa nini fedha nyingi inatumika kuunda sherehe kuliko ile fedha kupelekwa mashinani. Tunafaa tuangalie sana sana mambo ya bajeti yetu, ni nini ya muhimu ya kufanya. Najua katika makampuni mbalimbali ambao wameenda kufanya maonyesho yao pale wamelipa kitu, lakini ukiangalia serikali kuu imetumia pesa nyingi sana kutengeneza ile sherehe, na ni sherehe yenye mbwembwe, na ukiangalia ile program, yale mambo yatazungumziwa pale, unaona kweli hakika hayahusu ugatuzi vile. Ni kama kuharibu wakati, lakini tulikuwa tumesema wakati tutakuwa tukichangia, manake lazima tuchangie za devolution conference inaletwe kwa bunge. Unajua inaletwe kwanza kwetu, tunaichangia na tunaichambua. Wakati ujao kwa ile ingine inafuata, manake wanataka kuzunguka makaunti zote 47. Tunataka ile ingine inakuja. Iwe ni njia ya kuja kila gavana kuja kuonyesha amefanya nini.
Kwa kimaoni yako kwamba katika kongamano kama linaloendelea halina faida yote itakayozalishwa kwa mwananchi.
Italeta faida kidogo sana. Yale mambo yatazungumzwa pale. Unajua mbunge ndio unazungumza, ndio unapitisha. Pale hakuna kitu unapitisha. Ile ni sherehe. Kila gavana anafaa kuja kuonyesha nimefanya kazi gani, kwangu maendeleo ni nini. Miradi inafaa kuwa ni wakati wa kukagua kaunti, si wakati wa kuja kuchoma samaki na kufanya sherehe na kupiga dansi mpaka usiku na mchana, ni kuzunguka tu. Hiyo ni kuharibu fedha ya serikali bure tu. Sijaona maana kwa ile inaendelea sasa. Lazima tuipindue kwa siku zijazo. Tuweze kuonyesha ni nini kila kaunti inalete kwa Wakenya, ni faida gani wanaleta kutoka kwao, ni nini zile kaunti zinapanda kahawa na chai zinafanya, ni chai ngapi, ni gunia ngapi, ni kilo ngapi imeuzwa ng'ambo, faida gani imepatikana kwa nchi, sababu ile ni kilimo.
Naam.
Lakini ule gavana pale mambo ya kilimo inaendeshwa kwingine, wakilete mradi kutoka ng'ambo, kutoka wafadhili, baada ya kupelekewa gavana, hiyo pesa inaendeshwa kutoka Nairobi. Na Nairobi kazi yake ni kutengeneza policy na kuhakikisha kwamba kila kitu kimefika mashinani. Kama ni kudunga ng'ombe sindano, bado inafanywa na serikali kuu. Kwa nini gavana asifanye? Kama ni mambo ya kilimo, yani kukuza mimea fulani mahali kuna chai, kuna mchele, bado inaendeshwa kutoka Nairobi. Kama ni irrigation, bado inaendeshwa kutoka Nairobi. Sasa gavana atafanya kazi yake wakati gani? Na hii pesa yote imekwama. Kwa hivyo hii pesa inafaa iende mashinani, irrigation iendeshwe mashinani, kahawa ipandwe mashinani, miwa ipandwe mashinani.
Mashinani. Naam.
Si serikali kuu ndio inashikilia mambo ya miwa, inafaa gavana ndio anaongoza mambo kama hayo.
Sasa nafikiri umeweza kumsikia Dan Maanzo asema kwamba kama atakuwa tunaendelea na mtindo wa makongamano kama haya, basi haina haja tuyafanye, kwa sababu anasema faida itakayopatikana pale ni chache zaidi, kwa sababu ni sherehe tu kwake na shamra shamra nyingi ambazo hazina faida kwa ugatuzi. Wewe ni katika kamati, najua kwamba yale mambo yakipangwa pia mnajua baadhi ya ajenda ziko pale ndani. Kimaoni yako nadhani kwamba kuna haja ya kubadilisha mfumo uliopo wa makongamano kama yale, ama jinsi kongamano linavyoandaliwa na ratiba yake linatosha?
Naam, ningependa kukubaliana na my colleague kwamba hiyo devolution conference ingefaa kuwa conference ya magavana kuonyesha wananchi ni nini wamefanya na rasilimali ya umma ambayo walipewa, ni nini wamefanya kwa miaka ama kwa mwaka enye walikuwa ofisini, na wanafaa kuonyesha because kuna zile stands ambayo rais anazunguka kuziangalia na pia wananchi wenye wameattend wanazunguka kuangalia.
Naam. Naam.
Kwa hizo stands wanafaa kuonyesha development za county. But what I have seen there is more or less similar na vitu zenye tunaona kwa cultural nights, cultural symposiums where wanalete, for example, Marsabit County watalete kama vibuyu, shanga, Coast walete coconut, sijui nini. I mean, that's the lowest thing we expect from devolution. Tungependa kuona kwa sekta ya biashara wamefanya nini, wameinvent nini ambayo inafanya kaunti yao i stand out from the rest of the county, kwa sababu kila region in our country, north, west, central, kaskazini, mashariki, kila mahali kuna kitu ambayo ni unique. For example, Northern Kenya kuna livestock. Development gani hawa governor wamefanya ama uzinduzi upi, which innovations wamefanya kuhusu livestock keeping? For example, vitu kama abattoirs, ni nini wamefanya? In fact, hatungetaka kuona sijui shanga iko displayed hapo, tungetaka kuona hii shanga mume add value kivipi, hata for example kwa trade sector kutengeneza ile e-commerce ambayo Wamama wetu wanaweza tengeneza zile shanga za traditional na wauze ng'ambo. Hii coconut mume add value kivipi such that mume create mafuta na muna export globally? Samaki mume add value kwa hiyo samaki namna gani such that mnaweza peleka ng'ambo na kuexpand trade for the young people, kwa sababu kuna vijana wengi hawana kazi. But tunge expect hizo stands za devolution ingekuwa na screen inaonyesha watu zile progress ambayo kila county imefanya, sio displays ya zile vitu yenye hata ukiita nikikesho nikiita wamama randomly 50 ni wasponsor watakuja wauze kwa Masai Market.
County na watu wanajifunza kutoka kila kaunti.
I think kuna vile especially the different government arms of government hawajaelewa devolution mpaka wa leo, kwa sababu ninapenda kwamba kiongozi wangu Right Honorable Raila Odinga alikuwa yeye ndo tunamuita father of democracy, baba wa devolution, lakini sidhani there was enough sensitization on what devolution is supposed to do. Devolution inafaa ku open up regions ambayo zimeachwa nyuma kimaendeleo. Tunafaa kuona kwamba nobody, hakuna mtu anasafiri kwenda kwingine kutafuta a certain services. Tunafaa kuona kwamba region hazifai kung'ang'ania, for example, a certain particular type of job. Kila county iko na kipawa zake, gift zake. Kila region, kila kabila, kila community wako na zile gift.
Sasa nitakuuliza swali moja Ezena.
Tunawezaje add value to?
Sasa nitakuuliza swali moja.
Naam.
Wakati kwenye kamati na wale wanapanga, najua mlijua, mshaona vikao vya makongamano kama haya, mliweka maoni kuambia kwamba huu mtindo huu wa makongamano huu hauna faida, kwa sababu ingekuwa ni fursa ya kwamba gavana, kila gavana mke azungumze kuhusiana na hatua alizopiga na haoneshe yale mambo ameweza kuyafanya kwa kaunti zingine, kuiga, kujifunza na pia waoneshe yao, ili tuwe na ule ushindani wa kimaendeleo na mafunzo ya kimaendeleo.
Yes.
Lakini kwa ile ambalo limeweza kuendelea, nyinyi kama kwenye kamati ya ugatuzi mnaweza kulibadilisha vipi? Maana hata mwenyewe unasema hauridhiki na huno mtindo tunaoendelea kwamba tunakaa tuonesha, mtu anakuja kuonesha vitu fulani havina faida ama vileti maana ya ugatuzi. Je, nyinyi kama wanakamati mnaweza kulibadilisha hili vipi?
So kwanza kabisa kuna kitu ningependa muelewe kwamba kamati ya Devolution Committee haija participate ku organize hii devolution conference. Ni kitu ambayo imekuwa ikiwa organized sijui na Ministry, State Department of Devolution na Council of Governors.
Hamshirikishwi kwa njia yoyote?
Hatujashirikishwa sisi kama kamati, hatujashirikishwa, tumeattend tu kama wale seneta wengine. Alafu
Sasa hamshirikishwi vipi wakati nyinyi ndio mnatembea, mnakagua hizi kaunti, mshajua baadhi ya changamoto zilizopo, na ni muhimu kwamba baadhi ya maoni yenu yaweze kujumuishwa katika kongamano lile, ndio zikizungumziwa changamoto zina ushahidi kwamba tulipokwenda katika kaunti ya Rashidi tuliona hiki, kwa Ezena hivi, kwa Dan Maanzo. Kama nyinyi hamshirikishwi, yale ambayo mnayapata yanaishia wapi?
so hatushirikishwi kwa sababu mahali ambapo Council of Governors iko involved, unafaa kwanza kuelewa kwamba magavana na maseneta ni maadui makubwa. Ni kama cat and mouse. Gavana akiona seneta anaona bas, hapa nimepatikana na makosa. Gavana anaanza kujificha. Ni kawaida. My colleague anaweza kukueleza. It has always been like a conflict of interest. So magavana kufanya kazi na maseneta imekuwa ngumu. In fact, ukiangalia most of the counties, if not karibu 80%, seneta hasikizani na gavana wake. Kwa sababu gani? Huyu ako na public resources, public finance, anafaa kufanyia wananchi kazi. Na huyu kazi yake ni kuhakikisha kwamba hizo pesa zimefanya kazi ambayo inafaa kufanya. Lakini kwa mfano kama gavana hataki kufanya zile kutumia pesa ya umma, the public resources vile inafaa, adui yake mkubwa itakuwa mwenye anakuja kumwambia usifanye hivi na vile na vile. So kama committee hatujakuwa na platform ya kujaribu kuongelelea maneno ya devolution conference. But tumekuwa tukikutana na Council of Governors, tumekuwa tukikutana na members of county assemblies na body fulani inaitwa IGRTC ambayo ilikuwa in charge ya it was the transitional authority kutoka serikali ya hapo awali na devolution ya sasa. Na tukagundua kwamba kulikuwa na a lot of conflicts because hiyo body kuna functions ambayo ilikuwa nayo kuhakikisha kwamba ugatuzi umefaulu kabisa, systems zimewekwa in place na governors wanaelewa kazi yao na wanaifanya na national government inaelewa kazi yake na wanaifanya, na vile vile seneti. Lakini governors wakakuja wakatengeneza nini? COG. Sasa COG na IGRTC kuna conflict of interest. Kwa sababu gani? Any COG ni kama Association of Governors, mahali ambapo wanaenda kujificha, kuteteana, kujiprotect. Na kuna bodi yenyewe tayari iko in place kuhakikisha kwamba ugatuzi iko successful.
Unafanya kazi. Naam.
There has also been a conflict of kama hii IGRTC ilikuwa na time frame ya time ilifaa ku elapse after some time. But kama committee tuliona kwamba bado hawajamaliza jukumu lao.
Kuanzia mwaka 2010
Naam. Yes, because it takes time, it takes time.
wanaendelea. Maana kwa watu walisema kwamba kama ni kuzungumza masuala ya mpito, watu washazoea ugatuzi.
Yes. Naam.
Imalize majukumu yake, baraza la magavana liendelee na shughuli zake.
Yes. Sasa shida ni hii baraza la magavana ni kuhakikisha kwamba governors wamekuwa protected. But what are you being protected from as a citizen of Kenya, kama a responsible leader, if at all unafaa kuhakikisha kwamba kazi yako ni kutumia public finances for the purposes that they are intended for. La sivyo, then inamaanisha you are protecting yourself from something wrong that you are doing.
Lakini kuna kitu ambacho nyinyi maseneta pia mmeweza kulaumiwa nacho, kwa sababu maseneta wengi pia nanyi mna ndoto za kuwa magavana. Dan Maanzo. Na maseneta wengi mnaona kama ambaye wale wenzenu wanafaidi, maana yake wanapewa mgao mkubwa wa maendeleo. Kwa hiyo hata wafanye zuri vipi, hii lazima mtakuwa mnashutumu magavana. Na kama ulivyoweza kusikia jana, rais alitoa kauli moja nzito, akasema hata katika zile kamati ambazo zipo katika mabunge yetu, hizo katika mabunge yetu, magavana wakija mwataka hela, hamtaki uwajibikaji. Kwa hiyo kama kuna adui wa ugatuzi na udui wa maendeleo nchini Kenya, kwa asilimia fulani Dan Maanzo hamwezi kukwepa. Nalizungumziaje hilo? Na nitakupa kauli yake, alisema maana EACC wanasema kwamba huku kwenye hizi kamati kamati huku ndio kuna michezo michezo mingi sana.
Niseme vile nimeona kwa kamati zile, unajua wakati kaunti ya Makueni inakaguliwa, mimi kama seneta wa Makueni ninakaribishwa kwa kamati yoyote. Mimi niko kwa kamati tatu. Kuna ile inaunda sheria ya, kuna kamati ya sheria na haki za binadamu, na kuna ile kamati inaunda sheria na mawaziri, na pia niko kwa kamati ya National Cohesion kuhakikisha nchi iko pamoja. Niko kamati tatu. Tunaita magavana pale kwa kamati yetu kukagua kwamba wamefuata sheria katika kuajiri watu. Najua kaunti lazima iwe na watu fulani walemavu kiasi fulani, 5%. Lazima kaunti iunde zile sheria zinaendesha kukusanya pesa katika kaunti. Lazima kuwe na sheria. Huwezi tu amka unaanza kukusanya pesa kwa wananchi na hujafanya mikakati kisheria kuhakikisha mmekubaliana na wananchi wa hiyo kaunti ni nini watalipa ushuru wa kile na kile kule kwa masoko. Na kila wakati kamati fulani inaenda Makueni, kama hivi juzi, wiki pitao kamati ya elimu ilienda Makueni na ilikagua sana, walitaka sana kuona mashule ambazo zinahudumiwa na kaunti, mashule za ufundi na mashule za chekechea zile ndogo. Na vile niliona kamiti kama Professor Margaret Kamara anakaa kwa ile kamiti, yeye ndio vice chair. Huyo ni mama ako na maswali kali sana, anataka kujua ukweli na anaelewa mambo ya elimu. Unajua yeye alikuwa waziri wa elimu wakati mmoja wa vyuo vikuu, na yeye mwenyewe ni mwalimu.
Naam.
Nataka nikuchezee hii taarifa ndani mwanzo ndio muone kwa nini nazungumzia kwamba rais amesema kwamba hata kama ni mgala muue haki yake mpe, kwamba shida iko hapa. Tusikie taarifa kuhusiana na viongozi waliokamati kwa mujibu wa rais kwamba wana tabia ya kutaka mlungula sana na kuacha uwajibikaji.
Katika maadhimisho ya siku ya ugatuzi mwaka huu katika kaunti ya Homa Bay, Rais Ruto alipasua mbarika na kuelekeza fimbo ya ufisadi kwa wabunge, akitaja kuwa ufisadi unapikwa sana bungeni.
There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Rais Ruto ameongeza kuwa ujasusi wake umeonyesha kuwa mawaziri wanapofika kuhudhuria kamati za bunge wanapatana na shoka la wabunge wanaotaka mlungula ili wawaoshe wawe weupe kama pamba.
It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government.
Hata ingawa Rais Ruto hakutaja kamati za bunge zinazoogelea kwa mlungula, amesema kuwa amewapa maafisa wa EACC jukumu la kikatiba kuhakikisha kuwa wanakomesha ufisadi huo.
I have made it absolutely clear to the chair of the Anti-Corruption Commission, to the CEO of the Anti-Corruption Commission, that there will be no sacred cows and there will be no telephone call from anywhere below or above to stop anybody from being prosecuted for matters corruption.
Rais Ruto, ambaye pia alizuru miradi tofauti ya kaunti ya Homa Bay, amesema kuwa zogo la ufisadi linazidi kuhujumu maendeleo nchini na kuwapongeza magavana ambao wanatumia pesa ipasavyo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na nafikiri mmeweza kusikia sauti hiyo ya rais.
Na niko na majibu.
Ukiona kuna majibu.
Niko na majibu. Kwanza niseme inafaa kuanza na rais mwenyewe, sababu wakati anataka sheria ipite ya nguvu bunge, yeye na State House wanaanzisha sheria, inatoka State House vile ilivyo, inakuja inalazimishwa bunge. Kama ni lazima pesa itolewe, inatolewa, inapita vile ilivyo, inamrudia, anaweka sahihi. Na ningependa kutoa mfano wa Mutula Kilonzo Junior. Ile Mutula anafanya na seneti, yeye anafanya kazi yake vile inafaa, na akifanya kazi vile imefaa, hana haja ya kuonga mtu yeyote. Na akija bunge, hata wabunge wanajua, hata chai Mutula hata kununulia, na ukimuuliza atakutangaza, atakutangaza hadharani. Kwa hivyo magavana angekuwa kama Mutula, angekuwa kwa malalamiko ho, tulienda bunge tukaitishwa hongo. Kama wewe gavana unakuja unajua hujafanya kazi yoyote, na unajua uko na shida hata na seneta wako, na ni kweli kuna shida katika, uliona hata hivi juzi yule gavana wa Isiolo alikuwa anang'olewa mamlakani. Ni kwa sababu ukiangalia sana sana hiyo shida, hata yule seneta naye anataka kuwa gavana. Kwa hivyo lazima mchokoze yule, shida kubwa iko pale. Hata yule unaona kuna ingine inakuja ya kuna Kericho. Ukiangalia unapata seneta wa Kericho, yeye ndio anaingilia mambo ya kisiasa pale. Kwa hivyo ni kweli yale mambo rais anasema. Gavana anakuja amevunja pesa na hataki hata ripoti iandikwe. Anataka kuongea na maseneta ndio asipelekwe jela ama ripoti isionyeshe ama ichelewe. Wewe jiulize, ripoti ya fertilizer ambayo ilikuwa inachunguzwa na bunge ilienda wapi? Maanake iko na maukweli fulani ile ripoti ya fertilizer. Kuna watu fulani kwa serikali inaangazia ambao walihudumu. Kwa hivyo ianze na rais mwenyewe, na hakuna mtu rais asipee bunge hongo, mwambie pitisha sheria vile ilivyo.
Lakini nauliza swali moja.
Ndio uone hata impeachment motion, tuseme kuja impeachment motion ya rais. Hata ile impeachment motion ilikuwa ya Gachagua. Ilitumika fedha nyingi sana kupeleka Gachagua nyumbani. Hivyo ndivyo rais anasema.
Lakini mbona viongozi mpokee? Kwa sababu kweli maana kosa moja haliwezi kutengeneza zingine. Kweli mimi mkuu hapa labda nimetoa hongo. Una uhuru wewe Dansan twaje Dan Maanzo kutoipokea. Una uhuru wa Zena kutoipokea.
Wakati kwa kung'oa Gachagua, hongo ilikuja kubwa sana. Na mimi nikaambiwa, wewe Dan Maanzo, ukichukua hii pesa uende ukapiga yes, kama utapiga no utafika kwa nyumba yako. Mimi nikasema pesa sitaki. Ndapiga vile nimeamua.
Lakini uliletewa pesa.
Pesa ilifika. Kwa hivyo waache kujifanya. Kama ni gavana afanye kazi yake vilivyo, akikuja bunge alete vile ajibu maswali yote, pahali yako makosa akubali, aende akarekebishe. Lakini yeye gavana mwenyewe asikuja anajua amevunja pesa, hakuna kitu amefanya, hii damu amekula pesa ngapi, ile mradi ingine amekula ngapi, akiulizwa maswali hataki kujibu. Na ningependa kusema wale nimeona kamati za bunge za seneti ziko kali sana. Mimi nilienda na seneti na bunge ya elimu na nikaona Professor Margaret Kamar hakuwa anacheza. Chair lady wa hiyo, the chairperson wa hiyo committee, Senator Montet, hakuwa anacheza. Alisema wacha kuonyesha mimi ile madarasa mzuri, twende kwa ile mbaya, twende kwa shule kubwa, usinionyeshe ile iko na watoto 30, nataka ile shule iko na watoto 1000. Huyo ni Montet. Na ile kazi alitoka hapa asubuhi Nairobi kwenda Makueni kufanya.
Naam.
Nataka kusema kamiti ya elimu ya Senate ilifanya kazi vile, hata mimi nikaangalia nikaona kweli wameuliza maswali. Wakapeana kwingi, wakasema hii bweni. Kuna mahali shule moja tulienda watoto wanalala kule sababu ni college ya watu ambao wako endowed differently. Akasema hapana, kwa nini choo ni moja kwa wanafunzi 50? Kwa nini mahali ya kuoga ni moja kwa wanafunzi? Na ikakuwa ni kweli, wakaambiwa mpanue mara moja, wanafunzi ndio waweze kuoga haraka haraka ndio waende masomo. Na mambo kama hao ndio seneti inafanya.
Kwa hiyo kimaoni yako kama nimekuelewa seneta kutoka Makueni kwamba kwa sababu ya kifikra zako wale magavana ambao hawajibiki ndio wanapokuja kule na mawaziri
Mawaziri, rais mwenyewe, magavana, ambapo kazi hawajafanya vizuri ama wanataka kulazimisha kitu iende njia fulani kwa mbunge. Mawaziri sana sana wale hawajafanya kazi yao vyema, wataanza kutafuta.
wanaleta na hii hela na inaletwa na nani hii?
Unajua bunge
Dan Maanzo, hii hela inaletwa na nani? Analeta mfano mimi ndio waziri.
wanaweza kosa kutumana yeye mwenyewe na wanaweza kutafuta chairman fulani. Waseme usiaibishe serikali, hii ni serikali, wewe unataka kuaibisha, wapite pite. Si kila mtu atajua hata pesa ilikuja. Ingine itakuja na imaliziwe na huko na utajua. Na utajua ukweli. Kwa mfano sasa tuseme kumeletwa impeachment motion ya rais. Itakuwa kazi nyingi sana, serikali itakuacha kazi yote kuhakikisha kwamba hiyo impeachment haijapata kura kwa bunge. Maanake dakika ya mwisho bunge upiga kura. Kwa hivyo watu huenda kutafuta kura ikipigwa, mswada wa ule usianguke, ama kama ni gavana fulani ameshindwa na kazi asianguke.
Naam. Naam.
Kazi ni kwa seneta wa hiyo kaunti kuhakikisha kwamba maovu yote ameyatoa, na huyo gavana amewajibika na amefanya kazi yake.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba
Nimalizie na kusema hivi kule, kwa sababu tunazunguka mambo ya Devolution Conference kama vile tumeona Gavana Wanga amejaribu sana kwa ile muda kidogo amekuwa pale, lakini ukiona kaunti yake bado kazi ni nyingi ya kufanya. Kazi ni nyingi ambayo anafaa kufanya pale, na ila tungepata Homa Bay kwanza ni kukagua ule gavana, wewe umefanya nini Homa Bay tuone. Ningesema huyo ni gavana amejaribu sana. Tungeona katika uvuvi ni nini imefanyika kuhakikisha kwanza hiyo biashara iko sawa sawa. Kuna ushirika, vyama vya ushirika ambazo ziko kwa gavana, ingekuwa imeimarishwa vizuri. Shida kubwa sana ya samaki na maziwa kwa zile kaunti ziko na maziwa ni mahali ya coolers ya kuweka pale na kuhakikisha ikisafirishwa mpaka Nairobi bado iko sawa. Kwa hivyo wavuvi pale wakitoa bei inaanguka sababu haujaweka refrigeration. Lakini sasa watu wakivua wakifika pale Homa Bay, ukipata refrigeration imewekwa, utakuwa na bei nzuri sababu samaki haiharibiki.
Naam.
Lakini wanangoja jioni wanunuzi. Saa ile sasa umefika mwisho umekwama, ndio unauza samaki bei ya kutupa, na yeye ule mwenye biashara ananyang'anya wewe.
Kwa bei ya kutupa.
Lakini ukiimarisha ushirika, Na nikisema hivi nikijua kwamba gavana Wanga ukiona kazi yake amejaribu.
Naam.
Amejaribu siasa nzuri na amejaribu pia maendeleo pale. Na akija mbunge Wanga, kazi yake huwa safi. Gavana Wanga akija bunge pia kama Mutula, kazi yake ni safi. Lakini kuna gavana mwingine hata akiitwa na kamati anakosa kuja. Anangoja wiki mbili akijitayarisha bado hesabu yake haijaingiana. Na ukienda pale kwake kazi hakuna. Kwa hivyo sisi tunataka magavana wajibike, kazi wafanye na tutaisema, na wao wenyewe wakubwa waache kulete hongo.
Seme kitu mtazamaji, tuchukua mapumziko mafupi tuje tuendelee hili swala, lakini nafikiri kwamba jinsi mnavyojibu ni kama mnakubaliana rais anachosema ni ukweli kwamba ipo hela.
Haujanipea mimi nafasi ya
Takuja aweza kujibu hilo swala la maana wajua wewe uko katika kwa kamati, kwa hiyo lazima ufafanue vizuri kuhusiana na hili swala, maana katika kamati ya ugatuzi. Mtazamaji, ni hoja muhimu ambayo amesema hapa, anasema ni ukweli ushawishi wa pesa upo kama anavyosema Dan Maanzo, lakini kwa magavana haina haja ulete pesa kama umetenda yale ambayo yanastahili. Kwa hiyo wewe tenda mambo yako, timiza majukumu yako, ukija pale usinunulie mtu yoyote chai. Nasema pia magavana waige Mutula Junior, ukimuomba chai atakutangaza. Tarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.